Ladies and gentlemen, this is Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. And as you can see, I'm seated, I'm not standing on a stool. So you can imagine my height if I'm standing. So today we saw very important political developments. One in Nyeri, when we saw Amolo Odinga campaigning. The other one we saw it between Uhuru and Ruto, when they had issues, when they could not even agree on anything. And these are the two issues that I want us to discuss because they have very important political connotations. Jambo la kwanza, tunamwona Raila akiingia Nyeri baada ya kumzika nani Kibaki kule. Kwa hivyo alilala pale, ni jambo nzuri sana, amefanya vizuri pale. Lakini kile ambacho nataka tuangalie kwanza ni uone wale watu ambao alikuwa nao kule Nyeri. Kuna watu ambao hatuwaoni mara nyingi wakiwa katika mikutano ya Raila. Kwa mfano, kuna huyu Ephraim Maina. Ephraim Maina is one person who is very popular in Nyeri. Ni mtu ambaye anapendwa na watu sana. Amewahi kuwa hata mbunge wa Nyeri. Vile vile ni mtu ambaye kulingana na the latest opinion poll, I think is the leading in Nyeri. The most popular politician is coming out to be Ephraim Maina, who is actually a contractor and a very rich guy. Mtu mwingine ambaye hatukuwa tukimwona katika mikutano ya Raila ni huyu ni Wambugu Ngunjiri. Wambugu Ngunjiri is a defender of Azimio, is a defender of Raila Amolo Odinga. Ni mtu ambaye hawaelewani kabisa na Rigathi Gachagua, ni mtu ambaye haelewani kabisa na the utawala wa county government ya Nyeri. Lakini watu hawa pia kulikuwa na wengine ambao huwa tunaona kama Sabina Chege pale, pia kulikuwa na Kanini Kega. Kanini Kega is the face of Azimio in Nyeri. Vile vile kulikuwa na Martha Karua who is now fighting very hard for Baba. Kwa hivyo kuna hao watu ambao hatukuwa tunawatarajia wakiwa pamoja. Kwa hivyo yule mtu ambaye hatukumuona pale na tulikuwa tunamtarajia labda ni Peter Munya na pia Kalonzo Musyoka. Hao hatukuwapata pale. Lakini wale ambao tuliona pale ambao ni Wakikuyu hasa, na ilikuwa ni makusudi, walikuwa pale kimakusudi kwa sababu wanajua vile watu wanaongea pale, wanajua vile watu wa Nyeri wanataka pale. So I want us to look at the meaning of this politically because utakubaliana nami kwamba wakati Raila alikuwa pale, hasa wakati ambapo alianza kuongea, the leader Raila was welcomed by a mammoth crowd. Watu walikuwa wengi, kadamnasi ya watu pale, halaiki kubwa ya watu waliweza kujitokeza na kumshangilia na kufurahia, kwa sababu when you look at their body language, the body language is more powerful than the written word or the spoken word. When you look at the people there, it tells you these are people, hao ni watu wa Azimio kwa damu, mwili na roho, tofauti kabisa na wale watu ambao unaona wa UDA pale ambao wanaenda pale kusikiliza labda matusi, pia kuona vigogo watasema nini, labda wanataka kuona viuno vikiishwa na Aisha Jumwa pale, ndio wanahudhuria mikutano ya UDA na Kenya Kwanza na kweli. Lakini sasa hapa unapoangalia watu, ukiangalia pale utaona kwamba watu ni watu ambao wako pale. Kwa hivyo the good reception ni kitu ambacho kina maana kubwa sana. It has a lot of political meaning. Considering that in the last general elections, Raila got 0.8% of the voters in Nyeri. But by the way, it is around 11:30, and that's why you hear the guards, the dogs, barking, because we have several dogs in the compound. What we have is that the meaning of this ni kwamba the ground is shifting in the Gikuyu community. The Gema community is now shifting towards Azimio. This excitement, the excitement is building up. Kwa sababu kama uliona pale, uliona kwamba watu walikuwa na furaha sana, walikuwa na furaha si gaya. Kwamba kule kujitokeza kwao na furaha ni kuonyesha kwamba I think now Baba has all the reason to smile, kwa sababu unajua mbeleni ilikuwa vigumu sana kuonekana katika sehemu za Mlima Kenya, hasa akiwa na furaha kama vile alikuwa na hata yeye alishangaa kwa sababu watu walijitokeza kinyume na vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Jambo la pili ni kwamba this time round Baba is likely to get more than 40% of votes from Nyeri. Kwa sababu na wakati atafanya hivi, if he wins in Nyeri, if he gets at 40% in Nyeri, 30% in Nyandarua, and even 20% or in Murang'a, He has won this game. Because in the past, the three counties I've mentioned, they have never voted even 1% for Baba. The only Gema community that has been voting for Baba, maybe above 10, it is only Nakuru where he's been getting, I think, sometimes 12%, and Kiambu. But the others, and even in Kirinyaga, sometimes they have been giving very low votes. But now with the Martha Karua there, he's likely even to get more than 50% in Kirinyaga. So the meaning of this is that Baba will get 40% of the Gema vote, not less than 40%. And hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba Ruto has lost the game already. If this happens, this is what is going to happen. By 8 a.m., Baba will be in State House. Na unapoangalia utaona hivi ndivyo inamaanisha. Mount Kenya also want to be in the government. That is the statement that the Gema Nation was telling Baba. You want to be in your government. Sisi hatutaki kuachwa nyuma. We don't to be, sisi hatutaki kuwa katika upinzani, kwa sababu tunaona vizuri sana upinzani waja na waja haraka sana katika upande wa Ruto. Kwa hivyo hivyo ndivyo watu walikuwa wakimwambia. Jambo lingine ni kwamba the statement that came from Baba is that Baba has started the campaign in Mount Kenya in earnest. The campaign has kicked off. Kwa sababu kama unavyoona sasa kule kulala pale, kule kupanga mikakati pale na kuwa kwanza nini pale is ni kuonyesha kwamba they are not retreating, they are not going back forward, backward never. That is now what they are saying. And they are going to climb the mountain. Na sasa remember in Nyeri, that is why you see Mount Kenya. That is why they spent the night there, kwa sababu wanaweza kuona mlima Kenya, they could see the peak there, na kuonyesha kwamba they want to start campaigning from the heart of Mount Kenya. Jambo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba Baba is now coming out as somebody who is more organized, now is somebody who is very accommodative, somebody who can now bring all the leaders pamoja, na kule kuwaleta viongozi pamoja ni jambo ambalo is a plus to him, unlike hapo mbeleni ambapo tulikuwa tunaona kwamba ilikuwa vigumu kuwaleta, hasa vile vigogo ambao nimewataja. You are there, you are not subscribed, kindly subscribe to this channel. Tena kuna now this Uhuru alteration with his deputy. When you look at the body language, as I said, because body language in politics is very, very important. You see, the king is very angry. Uhuru is very angry with his deputy. He was lamenting about the deputy who has been criticizing the government, which is number two. Na amesema vizuri sana, is number two. Ruto is sabotaging the government. That is the message that is coming from the head of state. He's sabotaging the government and anafaa kuwa anaisaidia hii serikali. And he also fell short of saying that we don't have a deputy in Kenya. What we have is a ghost deputy president. Mtu ambaye hafanyi kazi, mtu ambaye hahudhurii mikutano ya cabinet, mtu ambaye kazi yake is to criticize the president instead of assisting the president. Remember, according to the constitution, Ruto is the principal assistant of the president. Lakini sasa yeye ndiye yuko katika mstari wa mbele kumkashifu. But kile kitu ambacho nataka tuangazie kwa undani kabisa ni the way Ruto responded to this. "Sorry my boss, I feel your pain, but you're supposed to blame wale watu ambao walileta watu sijui wagaga, wale watu ni bure kabisa, watu ambao they killed our party, they killed your Big Four agenda na kuendelea. Sorry, sijui what, what, what." When you look at this response, what is coming out very clearly is that Ruto is still very rude to his boss and he is very sarcastic. He has no respect to his boss. Ni mtu ambaye heshima, kwa sababu tunasema wasio na heshima na mji wao. Huyu ni mtu ambaye sasa hako katika serikali, ingawa yeye anajifanya ni number two, yes. But what is coming out is that is somebody who never respect the boss. Na kile kilichopo ni kwamba we have never seen somebody ascending to the presidency by sabotaging the president. Hatujaiona jambo kama hili. Jambo lingine ni kwamba Ruto comes out as somebody who does not understand what we call the principle of collective cabinet responsibility, whereby anything that is done by the government should be owned by all the people in government. Anything, any decision, everybody, every cabinet secretary, every principal secretary, even the president and the deputy should own that decision.
And he should be responsible for that decision. Kwa hivyo sasa yeye vile anajitokeza ni kwamba anataka watu wamuone kama yeye hayuko katika ile serikali, na tunajua kwamba kikatiba yuko katika serikali, na hata wakati ambapo tunaona akialikwa katika mikutano, he is being invited as the deputy president, not as a hustler, ama vile anataka kusema. Now, my viewers, I don't know what you think about this, because Madaraka Day, 1st June, is just around the corner. And kama ulivyoona Nyayo Stadium, Uhuru was not invited by the deputy. Kama ulivyoona even in Nyeri, it is Muheria, Bishop Muheria is the one who invited the president. It shows that huyu mtu labda ni kukataa alikataa. He's absconding his duty. He's not actually doing his duty. And now, come June, do you think he's going to invite the president? I doubt whether he will still be in office, kwa sababu maybe he atakuwa ameresign, or maybe kile ambacho kinaweza kutokeza ni kwamba maybe he can refuse even to attend the Madaraka celebrations because ili aonekane ya kwamba yeye hana kazi ya kufanya. Kwa hivyo ni mtu ambaye you want to make mileage of anything. Another thing that is coming out very clear is that Ruto is ready for anything. Hiyo ni mtu ambaye he doesn't mind if the country is going to go Somali way. He doesn't mind if the country is going to go the South Sudan way. What doesn't care. That's the message that is coming out. Because when you start insulting the boss, when you start ridiculing your boss, when you start talking sarcastic at your boss, inaonyesha kwamba kule kumdhihaki rais, kule kumtusi rais na kumtusi hata baba, kunaonyesha kwamba wewe hujali chochote ambacho kitatokea, uko tayari na hujali matokeo yote ambayo yatatokea. Then the other issue, I think, according in my view, that is coming out is that he is preparing people to reject Baba's presidency, because it is very clear that Uhuru knows that Baba is winning. Well, this is why I'm saying that Uhuru knows that Baba is winning. There's nobody who can talk to his deputy the way the president is talking. And ukiangalia vile anasema, he is very sure that Uhuru is very sure that Raila is winning the presidency. And that is why he's talking the way he's talking. Kwa sababu utafikiri Ruto akichukua serikali na hivi ndivyo Uhuru anaongea, utafikiri how is he going to work with him as a former president and now the president, Ruto the president. Itakuwa vigumu sana. Tena ukiangalia Ruto naye, the way he's answering, he is very sure that he is losing the presidency. Kwa sababu even him, hata yeye angetaka kuwa na mlaka mwema na rais. Lakini definitely when you look at him, he is fighting the president to the nail. Kwamba yeye anataka ni ile inaambiwa kufa makanga, sijui kufa dereva. Dereva. I think that is what is coming out very clear. He wants to sink the ship, wote waanguke na hii serikali isambaratike. That is what he want. Jambo lingine ni kwamba kile kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba unapoangalia wewe, kwa sababu walisema bure kabisa, sijui kama ni baba anamuita bure kabisa, sijui kama ni hawa watu ambao walisema ilichaguliwa na rais waita bure kabisa, ama sijui kama ni rais anaita bure kabisa. Lakini wewe ukiangalia kati ya hao wote Raila is there, nani bure kabisa? Kati ya Raila na Ruto, nani bure kabisa? Unapoangalia Uhuru na Ruto, ni nani ambaye ni bure kabisa? So this one is I don't agree with him when he say baba ni bure kabisa ama Ruto ni, no, Uhuru ni bure kabisa. Maybe the vice versa is true. And I think when the framers of our constitution came up with president and his running mate and almost an independent office whereby the president cannot sack the deputy, I think this is not what they meant. Kwamba hawakuwa wanatarajia have is a rogue deputy president who doesn't care. Somebody who is likely to push this country into chaos without caring. Kwa hivyo, I think in future we need to amend this constitution so that we can have a loyal deputy president. Kwa sababu unafikiri ingekuwa vipi kama ingekuwa ni Marekani, United States of America, where you have the deputy and the president working like this? Because this one can only happen in Kenya. It cannot happen anywhere because Kenyans are peculiar, as one time one person said. Kwa sababu ni usiku, mimi nakutakia usiku mwema, uende ulale vizuri sana, sweet dreams. Na unapoota usiote kama mwanasiasa mmoja ambaye aliota akiwa kuku. Aliota akiwa kuku, najua kuku mtetea ambaye anataga mayai. Sasa wakati alilala Akalala, na si maneno yangu haya, ni hadithi za paukwa pakawa. Akalala, akalala vizuri, akataga yai la kwanza, akasikia vizuri, akalala, akaendelea kulala, akalala, na ikafika sasa wakati wa kutaga yai la pili. Unajua kuku ni kuku mtetea ambaye anapenda sana kutaga mayai. Ndio huyo akataga yai la pili, akalala, akalilalia lile yai. Yai la tatu akalala, akalitaga vizuri nalo, akasikia vizuri sana na akaendelea kulala. Wa, mwanasiasa amka. Wakati aliamka kwenda kuangalia mayai, hayakuwa mayai. Ololololo. Ile harufu ilikuwa pale kitandani. Hey, sikwambii ni nini. Msikilizaji wangu, this is your host, Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa, sweet dreams, lakini usiote kama kuku. Subscribe, like this channel, share, give your comment, let us know where you're watching us from.